Nilipokuwa napita hapo ilikuwa haijakamilika. Ukiwauliza sababu lukuki. Barabara hii walipewa mwaka 2014. Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani akasema endeleeni na waliwepa fedha za kutosha, na fedha wanalipwa kilomita 50 tu kwenda hapo Kakonko, mpaka leo hawajafika popote. Jambo hili hatuwezi kuridhishwa. Nia njema serikali kwa private sector wanatukatisha tamaa. Natoa wito tena kwa private sector kukaa na wadau wao, wawaambie wajiimarishe kwenye kazi na wahakikishe wafanye kazi za umakini, kwa sababu serikali hii inahitaji kazi za viwango. Nazo habari zote, migogoro yenu, alafu mnagombana wakubwa, wadogo huko wanaangalia, mmekuwa vituko. Wakubwa mnagombana, wadogo wanawaangalia wako salama. Sasa mmekuwa vituko, badilikeni. Tena siku zote tunasema wakina mama oye, lakini katika hili lina mashaka. Mkurugenzi mnagombana DC wako, dasi na umeingia kwenye mgogoro, mnagombana mpaka mnatumiana uchawi, mmeanza kuhama na ofisi, mtakimbia na wilaya. Mnagombania nini? Nyie viongozi wakubwa mnashindwaje kukaa eneo mkamaliza tofauti zenu? Viongozi wakuu mnategemewa na hawa, halafu mnagombana. Hivyo hawa wanapata message gani? Hivyo wakianza wakuu wa idara, mnyewe mtawasuluhisha nyie na huko wenyewe moto unawaka. Sasa wakuu wa idara kule wametulia, wamebaki tu wanasikiliza mgombane, mje mtuambie cha kusema. Na hamwezi kusema chochote kwa sababu mmeshakasirika. Mtaharibu wilaya. Mtaiharibu wilaya. Na mimi nasema kwa mara ya mwisho, jana kumshauri Mheshimiwa Rais afikirie vinginevyo juu yenu. Haiwezekani. Umepewa mamlaka, rais wa nchi amekuheshimu. Nenda Biharamulo kawatumikie hawa. Mnaacha kazi waliopewa na Mheshimiwa Rais, nyewe mmeanza jambo lenu. Wote mmeteuliwa na Mheshimiwa Rais, lakini itifaki zinabaki pale pale. Hata kama ungekuwa mkubwa una mvi na ndevu, na huyo aliyepewa mamlaka kubwa ni mdogo, taheshimu protokali inabaki pale pale. Aibu. Aibu. Na mimi nasema hapa hapa na wananchi wasikie, mnatuaibisha. Na waagiza mkirudi hapa muende mkamalize tofauti zenu.